Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatwende kwa mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na aliyekuwa mtoto wa Masudi Kipanya kwa jina maarufu kama Malcolm. Malcolm bana ni kijana ambaye aliweza kufariki, ilikuwa asili ni kama siku ya tatu, kwa sababu walimpumzisha siku ya Alhamisi na alifariki kwa siku ya Jumatano. Alhamisi wakawa wamempumzisha. Ndio maana hata pia Alikiba aliweza kusema kwamba hatoachia video ya Jilas siku ya Alhamisi kwa sababu rafiki yake Malcolm mtoto wa Masudi Kipanya ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anataka kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele kwenda kupumzisha. Kwa hiyo Tanasha bana yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuguswa na msiba huo, japokuwa for that moment, kwa kipindi hicho hakuweza kuandika chochote, hakuweza kuongea chochote, lakini hatujui sababu iliyomfanya akachelewa kufanya kitu kama kile, lakini wengi waliguswa na msiba wa kijana yule Malcolm. Watu wengi sana waliweza kuumia, watu tofauti waliweza kuona kina Esma Platnumz, kina Mama Dangote, kina Alikiba, kufika point kwa Elisha kutoa ngoma. Watu wengi sana kiukweli waliguswa kwa sababu kijana huyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda mziki, vitu kama vile unaona. Na ilimchukua muda mrefu sana, ugonjwa wake almost miaka 10 mpaka miaka 11. Alikuwa ni mgonjwa, alikuwa kitandani, lakini mauti yakawa amemfika siku ya Jumatano, Alhamisi akawa amempumzisha. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch naye pia jana aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na msiba wa Malcolm kupitia ukurasa wake wa Instagram kule. Yeye aliweza kuandika, aliweza kuposti picha ambazo aliwahi kwenda kumtembelea kumuona yule kijana wakiwa wote, wakawapiga picha ya pamoja. Kipindi hicho ndio alikuwa amemzaa NJ, ameshatoka nje, ameshamtoa nje, walienda kumsalimia Malcolm. Yeye aliweza kuposti picha hizo ambazo alienda kumsalimia kipindi hicho na kuja kuandika ujumbe na kumtakia maisha mengine huko alikoenda. Mwenyezi Mungu akampokee na akampunguzie adhabu ya kaburi. Anasema kwamba rest well young king, kwa mapumzika kwa amani kijana. Rest well young king, akaweka love imevunjika, afu emoji ya huzuni analia. Anasema kwamba may Allah grant you jana. Anasema you were such a sweet soul with such vibrant energy. Mungu akubariki na akupe akupunguze na adhabu ya kaburi. Umeona, huko ni ujumbe wa mwanadada Tanasha Donna Oketch kwenda kwa Malcolm ambaye ni mtoto wa Masudi Kipanya. Huyu hapa akaja kuposti Tanasha Nation na kusema kwamba rest in peace Malcolm Masudi 2019. Akasema kwamba Tanasha amehuzunishwa na kifo cha kijana Malcolm ambaye aliwahi kusherehekea naye moja birthday ya tarehe 17 mwezi wa kwanza 2019. Hakika ni msiba mkubwa sana kwake. Pole sana kwa wanafamilia na ndugu wa karibu wa Masudi Kipanya. Tanasha Nation akamtaja pale Tanasha Donna Oketch kwamba ilikuwa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2019, Tanasha aliacha shughuli zake na kwenda kusherehekea birthday party ya kijana huyu Malcolm. Kwa hiyo naye Tanasha baada ya kusikia taarifa hiyo ya msiba ameweza kuguswa na kuandika ujumbe huo na kusema kwamba rest well young king, akiweka emoji ya love imevunjika, no love anymore, na kusema kwamba may Allah grant you jana, you were such a sweet soul with such vibrant energy. Mwenyezi Mungu akupumzishe na kupunguzie adhabu ya kaburi. Baada ya kusema hivyo, ushabiki akasema kwamba rest in peace, akasema kwamba rest in peace mdogo wetu, hakika Mwenyezi Mungu akupunguzia adhabu ya kaburi. Ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kupata taarifa hizo. Huenda kwa siku hizo mbili tatu nyuma alikuwa yuko busy na mambo, alikuwa huenda hajapata taarifa, kwa sababu kama ameweza kuposti jana na mauti ya kijana anaweza kumkuta siku ilikuwa siku ya Jumatano, kwa maana alikuwa busy, mambo ni mengi sana. Unajua sometimes unaweza kuona labda hey, mbona mkuja leo kuposti, lakini majukumu yalikuwa ni mengi, ndio maana akawa amechelewa kuja kuposti. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ameguswa na msiba kwa sababu alikuwa ni mwana, aliwahi kwenda kule na mtoto. Kama unavyoona kuna picha hapa, picha tofauti tofauti ambazo zinamuonyesha Tanasha alikuwa kule, ameenda kumsalimia. Kuna picha ambayo inamuonyesha yupo na Diamond. Kuna hii picha ambayo yupo marehemu Malcolm, Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ.
So kwamba rest easy Malcolm Masudi Kipanya 2019, Mungu akuepushe na adhabu ya kaburi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema kwamba ulikuwa kijana mdogo mwenye msamiati ya kipekee yenye kuelimisha, hakika huna baya, kijana wa taifa, tulikupenda sana. Huyo anakuja kusema kwamba Tanasha Donna Oketch akamtagi pale. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba huyu akaja kuandika ujumbe wa kwanza kwamba najua mchango wako kwake, keep still. Anasema kwamba Tanasha Nation yeye tuna naujua mchango wako kwake, keep still woman of God. Tanasha Donna naamini atabarikiwa. Unaongea una post vitu vingi sana kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch mwenyewe alikuja comment akasema kwamba love imevunjika. Huyu akaja kusema kwamba du, huyu kijana amefariki, Mungu ampe kauli thabiti, amen. Anasema kwamba nimemjua kupitia msiba wake, alikuwa anaumwa nini kwani? Kwamba huyu hapa anasema kwamba yeye amemjua kupitia msiba wake, kwani alikuwa anaumwa nini? Maana naona watu wengi sana tofauti tofauti wameenda kumpa pole Masudi Kipanya. Wanasema kwamba mshipa, alikuwa anaumwa mshipa wa mwili. Wanasema kwamba ndio ugonjwa gani huo? Wanasema kwamba muscular dystrophy. Dystrophy ni ugonjwa wa misuli, inafanya msuli ufe, so mwili unapooza kama mtu aliyeshikwa na stroke, lakini sio stroke. Wanasema kwamba amen inshallah. Anasema kwamba may his soul rest in peace. Wanasema kwamba rest in peace, you were wonderful, peace loving, genius, happy young man. You shall be missed by I know by me, I know you are in paradise. Wanasema kwamba Mungu amrehemu. Anasema kwamba my condolences. Wanasema kwamba rest in easy young soul, rest in eternal peace Malcolm. Hizo ni comments za watu wanaendelea kushusha kwa Malcolm. Anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema kwamba rest in peace, Mungu akuepushe na adhabu ya kaburi. Wanasema kwamba may soul rest in peace in perfect chuna mbuzi. Bana, hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa amemposti na kumsema kwamba amemkumbuka na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi, lakini pia muepushe au ampunguzie adhabu ya kaburi. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako sisi tupita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe ili hakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati.